Swali zuri. Hili swala la ratiba, of course kweli kiongozi wetu mjumbe wa kamati tendaji alilihoji kupata uelewa kwamba imekuwaje klabu ya Yanga inacheza hapa, timu nyingine zimepumzika na tulicheza siku moja. Tukapata majibu kupitia, tukasikia majibu, sio tulisikia majibu ya afisa habari wa bodi ya ligi. Leo tumewaletea hapa malalamiko yetu juu ya ripoti iliyotolewa na kamati ya saa 72 kwa matukio mbalimbali. Uongozi wa klabu ya Young Africans unaendelea kuchakata yale majibu ya afisa habari wa bodi ya ligi, tujiridhishe, kwa sababu tunaamini majibu yake ndiyo majibu ya taasisi, kwamba Yanga au Simba haikupangiwa mechi kwa sababu Coast ilicheza mechi na Singida tarehe 2, alafu Singida ni marobot wakacheza tarehe 5. Kwa hiyo tunaendelea kuchakata yale majibu, tukijiridhisha nayo tutawaandikia tena, bana, afisa wenu alijibu haya, je, kuna haki? Tunaendelea kuchakata. Uzuri majibu tushayapata na kamati tendaji inaendelea kuchakata. Tutawaandikia tena tukiona kuna ulazima wa kuandika, tukijiridhisha hoja zetu mezani, kwa sababu tulihoji tukiwa hatuna majibu. Majibu yameshakuja kupitia kwa Karim Boimanda. Tunakwenda kujadili sasa, haya majibu ni sahihi? Kama sio sahihi, barua tena tunaomba maelekezo, wala sio shida. Sisi wote ni watoto wa bodi ya ligi, tunacheza mpira kwa muongozo wake. Kwa hiyo yote akihisi mimi sitendewi haki, ana wajibu wa kuuliza, na hii ni klabu ya wanachama. Kila tunalolifanya lazima umma na wanachama wetu wajue kwamba hatua hii tumeichukua. Kwa hilo kamati ya utendaji ya Yanga inaendelea kulichakata yale majibu ya Karim Boimanda, kuangalia ratiba ilivyo na majibu yake yalikuwa sahihi au sio sahihi. Kama sio sahihi tutaandika, kama ni sahihi tutaendelea na shughuli nyingine. Swali la mwisho kama lipo. Asanteni sana.